Karibu tena na shukran kuendelea kufuatilia habari zetu. Wito umetolewa kwa wazazi kutoka kata ya Chesikaki, eneo bunge la Mlima Elgon, kuwapa wanao malezi bora yatakayowaepusha kujiingiza kwenye visa vya maadili potovu baada ya kubainika kwa idadi kubwa ya wavulana wenye umri mdogo wanadaiwa kujiingiza tu kwenye ngono ya jinsia moja. Purity Nelima na taarifa hiyo.
Wakazi wa eneo la Chesikaki wakiongozwa na Justin Wekunda wametaka wadau kutoka sekta mbalimbali kushirikiana na kuwapa ushauri nasaha wavulana ambao wanadaiwa kuingiza katika visa vya ngono vya jinsia moja, wakisema huenda kizazi kijacho kikapoteza zaidi iwapo swala hilo halitaangaziwa upesi na kutaka sheria madhubuti kuwekwa ili kudhibiti visa hivi.
Kwa serikali kufanya nini? Kuchukua wale watu na kuwachukulia hatua ambayo ni kali kabisa. Juu katika mambo yetu sisi kama Wabukusu hapa hivi ni jambo ambalo ni mbaya kabisa.
Kwa upande mwingine, mwenyekiti wa jamii ya watu wanaoishi na ulemavu wa ngozi katika kaunti ya Bungoma, Ben Wekesa Obama, akimtaka Gavana Lusaka kufutilia mbali ada wanayotozwa wakati wanapoenda kufanyiwa ukaguzi kubaini iwapo wana changamoto za kimaumbile.
Mimi nataka kuomba Mheshimiwa Gavana ya kwamba aandike barua kwa madaktari wetu wa referral, awaambie ya kwamba iwe free kwa kila mlemavu yule, kwa sababu hivi sasa wale walemavu wanatoshwa ile pesa ya kufanyiwa assessment.
Purity Nelima, mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao.